Kamishna wetu wa Insurance Dr. Safari, wakurugenzi ambao wameshatambulishwa, waanzilishi wa kampuni hii ambao wameshatambulishwa, wageni wetu, wafanyikazi wa Britam, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nimeomba kusimama kwa niaba ya waanzilishi wa kampuni miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo nawashukuru wenzangu kwa kuniambia nisimame kwa niaba yao kusema machache. Wengi kama waliotambulishwa wako hapa, sijui kama walionekana, maana naona taa hapa zingine sehemu zingine kuna giza, lakini nafikiri baadaye tutawafahamu vizuri zaidi. Kwa hiyo nasimama kwa niaba yao. Mgeni rasmi, miaka 25 iliyopita hali yetu ya uchumi ilikuwa tofauti sana. Sema tofauti kwa sababu ukiangalia kwa mfano hii sekta ya bima, leo tunayo kampuni 34 nafikiri na tano. Wakati ule nafikiri zilikuwa hazifiki hata tatu, nafikiri zilikuwa hazifiki hata tatu. Kwa hiyo serikali ilipoleta sera ya kufungua hiyo sekta na kusema kwamba sekta binafsi sasa inaweza ikashiriki, ilikuwa ni jambo kubwa, jambo kubwa ambalo wengi hatukujua sera hiyo tutaweza kuifanikisha vipi. Kwa hiyo watu waliendelea kujadili maana ya hiyo fursa kufunguliwa, lakini jinsi ya kwanza ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo wakati ule kama walivyotambulishwa na pia watambulishwa zaidi baadaye, wachache walikaa wakaanza kufikiria tutafanyaje kwa sababu ya fursa hii ambayo imetolewa na serikali. Haikuwa rahisi kwa sababu sekta hii ya bima inahitaji utaalamu mkubwa, na wataalamu walikuwa sio wengi, wachache ambao nawakumbuka na wako hapa kama Bwana Tryphon Zamba na Paul Yabani ndio waliokuwepo. Kwa watu walikuwa ni wachache sana, na wafanyakazi waliokuwepo walikuwa NIC. Kwa hiyo kuwepo na upungufu wa utaalamu kwenye hiyo eneo. Ili kutimiza masharti ya sheria ya bima, kulikuwa na masharti ambayo yalihitaji kutimizwa. Kwa mfano, mtaji wa kuweza kuanzisha kampuni ya bima haikuwa rahisi. Zilikuwepo benki ambazo ni rafiki, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuweza kupata mtaji wa kuanzisha kampuni. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Lakini pili, sasa kuwapata hawa wataalamu tutawapata wapi? Kwa hiyo walilazimika wale waanzilishi kuangalia nje ya nchi. Ndio maana tunaweza tukapata kampuni ya kushirikiana nayo ambayo ilikuwa inaitwa Royal Sun Life.
Wengi wala walikuwa hawapendi kuamini kwamba ni rahisi kuanzisha biashara ya bima. Ilikuwa ni sawasawa na benki, sio rahisi kuanzisha biashara katika sekta ya fedha. Kwa hiyo hali sasa hivi ni tofauti. Nachoweza kusema ni kwamba kwa kweli wale waliokaa wakasema tuthubutu, naweza kutumia neno kuthubutu kwa wino mwekundu, kuthubutu, kwa sababu ilikuwa na changamoto nyingi. Sisi ambao tumeona hiyo miaka 25 iliyopita katika changamoto mbalimbali, tunaamini sasa hivi kwamba itawezekana kabisa kwamba kizazi hiki kitaweza kujaribu mambo mengine makubwa zaidi, kwa sababu uwezo pia unao na hali imebadilika, labda hata ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo hii ni nzuri tu kwa hapo hiyo kumbukumbu kidogo yaliyotokea, na nzuri pia kusema tunawashukuru sana.
To celebrate 25 years of Britam's remarkable journey here in Tanzania. It's actually a moment that fills me with immense pride and gratitude. Standing here to commemorate a significant milestone, because 25 years of any company's history is significant. This company was started by visionaries, as our MC said, that were led by the likes of Dr. Steve Mworia, Mr. Mike Reiser, Mr. Paul Leobardi, Mr. Alex Lema, and Mr. Tryphon Rutazamba. They embarked on a mission.